Okay, kama ilivyokuwa kawaida yetu tupo tena katika kipindi chetu cha Legends Table. Nafikiri mnaendelea kuenjoy podcast zetu. Leo tupo na Legends mwingine ambaye Juma Jabu JJ. Huyu bwana ni mtu ambaye katika maisha yangu ya soka nimepita katika mtu ambaye mtu wangu wa karibu, yani mtu wangu wa karibu sana.
Yeah. Yeah, sana sana long time.
Ni roommate wangu nakumbuka. Kwa hiyo leo tuko naye hapa aje kutupa story mbili tatu yapi aliyoyapitia kwenye safari zetu za mipira.
Yeah.
Kama mnavyojua kuna mazuri, kuna mabaya, kuna magumu, kuna kwenye urahisi. Kwa watu ambao changamoto walizopitia na zile burudani ambazo wamezipitia, kwa watu wanataka kujua mkongwe sehemu alizopitia.
Yeah.
Legends, karibu sana katika podcast yetu.
Nashukuru mwanangu. Shukran, shukran, shukran ndugu yangu.
Karibu sana.
Shukran Jose.
Nafurahi kukutana na wewe tena kwa mara nyingine, tena tumepoteana kidogo hapa.
Shukran. Long time. Si unajua michakato ya maisha.
Nakumbuka.
Tumetoka katika masuala ya mpira, sasa kuna maisha mengine baada ya mpira.
Yes. Yes, ni kweli.
Kwa hiyo michakato kidogo inakuwa tofauti. Tunakutana hivi kwenye maviwanja, kwenye sehemu zingine. Maisha mengine yanaendelea, au sio? Lakini tuko humu humu tupo. Wewe kocha na mimi mwenyewe kocha. Kwa hiyo tutakutana tu humu kwa sababu kazi zetu moja.
Sawa sawa. Kabisa.
Maisha tu ya nje ya soka yanatufanya tuwe tofauti, lakini
Nitaifurahia sana hiyo siku kwa benchi leo, mimi niko benchi leo.
inshallah kwa mwezi wa Mwenyezi Mungu.
Au tutakuwa wote benchi moja.
You never know. Yeah, kila kitu kinawezekana.
Kabisa kabisa.
Si unajua katika harakati za kutafuta, harakati za mambo yaende yawe mazuri.
Yeah.
Kwa jina naitwa Juma Jabu kama alivyotambulisha ndugu yangu, umeona bwana, legend kwa sasa Simba Sports, timu zingine ndogo ndogo tumepita timu nyingi tu.
Sawa sawa.
Yani nilianza Ashanti United, kwanza nilianza Kagera Sugar. Timu ya kwanza Kagera Sugar.
Lakini mtaani ulitokea Kagera Ranger?
Yeah, okay, nianze mtaani. Kwanza kabisa nilianza shuleni. Mtaani nimetoka Kagera Rangers. Kagera Rangers kipindi kile kabla niko shule ya msingi, ndio shule ya msingi tulikuwa tunacheza cheza Kagera Rangers na wenzangu baadhi ya nani Juma Seif Kijiko, Paulo Ngwai, kuna Gudi Wambasa, kuna nani mwingine?
Yes, Paul Ngwai. Yes. George Kavila upande mwingine, lakini Messina alikuwa upande wa pili huko.
George Kafira alikuwa nani? Messina, hii Messina kule.
Yes.
Ya, tulikuwa naye. Baadhi ya watu wengine hawafahamiki. Kulikuwa na wakongwe wetu akina Ali Malilo, Roketo, Tom Kipese, yani wale ndo wakongwe wetu.
Yes. Yeah, Uncle Tom.
Ndo wakongwe wetu yani. Yani Malilo kipindi hicho yuko bwana ndo alikuwa faza pale, anachukua baadhi ya wachezaji kutoka nani Abdu Maneno naye yeye sema sasa hivi ashafariki.
Yes. Yes, yes. Akina Abdul Maneno, yes, yeah.
Hao ndio walikuwa wakongwe wetu wa Kagera Rangers.
Afariki marehemu. Mwenyezi Mungu airehemu.
Sisi ndo walikuwa tunawaangalia wao Kagera Rangers kipindi hicho, au sio?
Sasa
Basi ndo tulipoanzia huko. Baadaye tukatoka pale Kagera Rangers. Niko Kagera Rangers huku masuala ya shule ya msingi. Nitoka timu ya shule ya msingi ya Karume pale unacheza Umitashumta.
Karume. Na nikisema huyu jamani mtu wangu wa karibu ni wa karibu sana kwa sababu shule aliyosoma ndio shule ambayo mimi nimesoma. Kwa hiyo hata makazi yetu yalikuwa yako mbali mbali sana.
Ya kabisa. Japo tulikuwa Friends Ranger, mimi Kagera Ranger.
Wewe Kagera Ranger, yes, timu moja, timu zote ni Ranger, lakini wapinzani wakubwa sana walikuwa nakumbuka.
Zote ni Ranger. Ya, ndio hivyo bwana. Basi mambo ya shule ya msingi Karume pale nimebahatika kuchaguliwa pale timu ya Umitashumta, tumeunda Umitashumta pale Karume, tumecheza. Baadaye tukachaguliwa wachezaji hao wawili tu kuunda timu kuenda katika timu ya mkoa ya Dar es Salaam.
Okay, wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo nitoka mimi na jamaa mmoja anaitwa
Nakumbuka mwalimu wetu wa michezo alikuwa Mwalimu Kabala.
Kabaya.
Yes.
Kabaya kwa alikubali sana.
Sana aisee. Mungu yani Mungu akuongezee maua yako mwalimu wetu.
Bwana Kabaya sana kabisa. Yaani katupush sana kipindi kitu kwa wadogo, katupush sana, katupambania.
Nakumbuka sana. Sana. Na alafu alikuwaga mwamuzi pia.
Mwamuzi ila alikuwa anakutana na misukosuko.
Viazi.
Mpira wa ndondo sometimes kitambo hivi yani kwa da. Sasa hivi kidogo vijana wanacheza ndondo cup hizo wanapata raha.
Kabisa.
Kukutana kucheza kwenda kucheza nani huko wapi Mlati, kwenda kucheza
Saa ingine refa mmoja yeye peke yake maskini ya Mungu anampa majukumu.
hamna linesman, hamna nani.
Kwa hata kosa lingine kwa la kusaidiwa msaidizi hana la kutana na visanga.
Marefa wamepata sana tabu. Kulikuwa na refa mmoja alikuwa mtemi na mwanajeshi. Mwaga anachezesha sio upira aje, kuna jamaa mmoja hivi yani sijui lake mweupe hivi alikuwa mwanajeshi.
Opio kitu kama hiyo. Alikuwa white, mweupe hivi,
Wewe alikuwa mtego lakini watu walikuwa wanamkimbiza.
Ndio. Sio nani anaitwa nani yule? Ya nishamkumbuka. Kwa mfupi mfupi hivi kajeza jezia.
Ya, mfupi kimejaa kibausa.
Anakuja kuzagiza jeshi anavua ndo anaingia zake ndani.
Ya, huyo huyo. Lakini watu walikuwa wanashanganyikiwa na timu yao hauna kibao sijui waelewe bwana.
Waelewi.
Ndio hivyo. Ya, baada ya hapo tena mimi nikabaki tumeenda timu ya mkoa tukacheza cheza tukamaliza tukawa mabingwa.
Timu ya Dar es Salaam ya mkoa tulichukua ubingwa siku ile. Baada ya hapo
Humo humo kuna mchezaji ambaye hata mmoja alitoka naye mbele, ulikutana naye mbele kwenye nani?
Bana humo wengi sana walikuwa tuliachana pale pale.
Katika
Walikuwa baadhi ya wachezaji na tulikuwa katika vilabu tu hivi vya kawaida vya mtaani.
Lakini huko juu kabisa.
Sikubahatika kwenda juu kabisa kule kuwa nao hadi katika labda klabu kubwa Simba, Yanga au Kagera Sugar, tulibahatika kule. Wote tulishia mule mule. Baadaye hapo shuleni mimi nikapata nafasi ya kwenda Makongo.
Yes.
Makongo yani sijaenda ile direct hivi. Mimi nimeenda nilikosa nafasi.
Yes.
Makongo. Baada ya kukosa nafasi sasa nikawa na timu ya mpira academic ya nani Teacher Jomo Gosmo. Timu fulani hivi iko nani pale, kwa huyu kocha alikuwa anafundisha nani hapa Gadeni.
Nemes.
Nemes, Ndio tumuita Jomo.
yes. Wakati ujao.
Wakati ujao. Nilicheza wakati ujao.
Wakina Sande Frank hiyo, wakina Ndua Saidi.
Yes. Ndua, tulikuwepo hiyo wakati ujao.
Nani Modest, tulikuwa tunakutana Modest jina lake nani Abu?
Abu Modest.
Abu Modest, yes.
Basi nilicheza ile wakati ujao pap pap, basi tukapata nani mechi ya kirafiki na timu ya shule ya Makongo. Unaona bwana.
Okay.
Mimi sema niliingia kule Makongo si kama mchezaji, nilikuwa nasoma kama mchezaji wa kawaida. Yaani kama mwanafunzi wa kawaida.
Okay.
Sikuwa mchezaji
Kipaji chako hakijatambulika shuleni ndio ulikuwa unasoma.
Walijua mimi nimeingia Makongo yani kama mwanafunzi wa kawaida. Nenda kusoma tu kawaida yani. Baada sasa kuwa katika hiyo timu tulicheza mechi ya kirafiki na timu ya Makongo.
Yeah.
Bana
Lakini ukija nyumbani huku unacheza, shuleni unaenda kusoma tu.
nyumbani nacheza, shuleni nakuja kusoma. Nyumbani kwa timu yangu Kagera Ranger.
Yes, yes,
Basi hivyo nikienda shuleni kule, shule ilikuwa sina timu ya nani. Kwa hiyo nilikuwa na Kagera Ranger na hiyo timu ya wakati ujao Academy, timu ya vijana. Basi tukacheza mechi ya kirafiki.
Na ile ilikuwa mazoezi yao sana siku, ilikuwa labda Jumanne, Juma ngapi?
Sio kwa wiki na siku zote, ilikuwa kwa wiki na kwa mara mbili tu mazoezi. Kagera Ranger kude ile. Kwa sometime mimi huko naomba teacher, bwana mimi sipo huko naenda zangu kule. So unajua kule ndo kwa sababu tunapata tunakutana na vijana wenzangu, tunapata mechi nyingi tofauti tofauti.
Okay. Yes. Yaani timu ambayo imechaguliwa vipaji vile ambavyo mradi mkikutana mnaona hii si timu kweli.
Sahihi.
Nakumbuka.
Basi tukacheza mechi moja na Makongo pale, tulialikwa pale, tukaenda kucheza mechi na Makongo pale. Kipingu naye alikuwepo. Ya, kipindi hicho alikuwa mwalimu nani Kana Kamfumu. Alikuwa teacher mkuu wa Makongo pale Kana Kamfumu. Basi tukacheza nao mwanangu kazi, nikaonyesha kazi nzuri maana nikafanya sana kazi. Sasa nani Kipingu akauliza yule nani yule kijana yule? Basi kama vipi tumwajiri aje nani Makongo? Akasema mbona yule? Basi baadhi ya kina Salum Maele nani? Wake Salum Maele nilikuwa niko darasa naye mmoja. Mpaka akamwambia bwana mbona yule pale
Darasa moja na mimi yuko hapa hapa, ila huku hayupo.
Anasoma hapa hapa, sema yupo kwenye timu ya taifa. Ah! Bana kweli kweli anasoma darasa fulani.
Timu ya shule huko hayupo kabisa.
Timu ya shule Sipo kabisa, watu walijua ila tulikuwa tunacheza kimadarasa. Basi lakini timu ya shule
yenyewe ile kabisa ambayo imechaguliwa kwa shule ya mpira
sipo, nilikuwa tunacheza tu mechi za kimadarasa, mtemi tunacheza mechi ya kidarasa hivyo basi. Sasa hiyo siku ndo tunacheza na timu ya shule ya Makongo hapo. Wakati ujao na Makongo, kule kule Makongo. Piga kazi vizuri sana. Kipingo kwa vizuri kijana gani yule? Basi ndio baadhi ya washangaa kama mbona anasoma hapa hapa? Ah, anasoma hapa hapa, mbona simuoni kuna hayupo kwenye timu ya shule.
Anakuja anasoma mambo yake anafanya nyumbani.
Basi mwana Kipingu baada hapo akaniita. Bwana wewe, nasikia kumbe uko hapa. Nikamwambia teacher, mimi niko hapa hapa. Unaitwa nani? Nikamtajia jina langu. Basi kesho njoo ofisini. Okay, basi kesho yangu ufika mangu ningeenda ofisini hivyo. Basi wewe unatakiwa uwe kwenye timu ya shule hivi na hivi, mwite mzazi wako. Mzazi akaitwa pale, wakaongea walimu kidogo, kuna
na mapunguzo ya ada kwa walimu kama mwanafunzi wa kawaida, kipaji
ikaendelea. Sasa kidogo punguzo la ada likafutwa. Kwa hiyo niko tu kwenye timu ya taifa. Kidogo wachezaji wa Makongo kwa hiyo wanapata favor kidogo.
Tofauti
na mtu wa kawaida ameenda kusoma hivi kawaida. Kwa hiyo maisha yakaanza hapo. Nikawa kwenye timu ya shule tunafanya mazoezi, tunacheza mechi tofauti tofauti. Sasa tulienda hadi nani wapi? Tukaenda Mombasa kwenye mashindano makubwa makubwa, timu yetu mashule, maana kule kuna kuwaga na mashindano nani shule za sekondari kama hizo zinakuwa na mashindano makubwa makubwa, especially Makongo. Wanaalikwa sana na baadhi ya nchi tofauti tofauti kwa sababu ilikuwa shule inajulikana kwa michezo. Basi tukapata nani safari ya kwenda nani Kenya, tukacheza mashindano kule, tukaibuka mabingwa. Kauli da hapa. Baada ya kama wiki mbili wiki tatu ikawa natafutwa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo sasa ikaalikwa baadhi ya shule
kama jitegemea na
kwa hiyo ikaandaliwa kama ligi.
Haya mashule.
Ya mashule. Kwa huyu anacheza na huyu anacheza na huyu basi.
Na kipindi hicho nakumbuka Makongo, Tegeta, Jitegemee.
Makongo, Tegeta alikuwepo. Hadi baadhi ya academic, baadhi ya timu za
Za academy zile za mtaani.
Ya, hadi ile timu ya kwenu na ile Rolling Stone.
Okay.
Ah, not Rolling Stone.
Rolling Stone nani DOFC ndio ile akatoka na Adam Kingwande nakumbuka na TFC, yes.
Rolling Stone ilikuwepo, JWC ilikuwepo. Yes. Ndio ile ikaundwa timu under 17 Serengeti Boys kipindi hicho.
Yeah.
Basi na sisi bado tukafanikiwa tukawa mabingwa ya Makongo. Tukachukua ligi. Basi tukachaguliwa wachezaji kama 10 na 11, na alikuwa Beni Ngitangita, Jumanne Ramadhani, alikuwepo kipa Godi nani Godi Masa, alikuwepo marehemu naye nani Jacobo Tata, kuna mshikaji tena mwingine marehemu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa na naye amefariki, jina lake kidogo imenitoka. Umudi naye tulikuwa naye kipindi hicho Makongo wako Gaucho.
Abdulhalim. Fundi Gaucho.
Saidi Otega mwanangu Kagochina alikuwepo.
Mwamba kabisa huyo, hicho kipaji kweli hicho kilikuwa.
Tuko naye hadi kesho hapo. Tuna timu yetu sasa hivi Makongo All Stars.
Ah, okay.
Okay, kwa hiyo baadhi ya kuna mechi tunaitana wenyewe, kuna group letu kabisa.
Ah, kwa hiyo watu uliotaja hapo wengine mnakutana bado mpaka sasa mna connection nzuri mna
Tupo hadi kesho. Tupo hadi kesho. Kipindi hadi ya Henry Joseph kipindi hicho tuko naye Makongo.
mtaalamu.
Henry Joseph yeye alikuwa anacheza namba 4, mimi namba 6.
Baadaye mkabadilishana, yeye akaja namba 6 au kaenda pembeni.
Mimi namba yangu ilikuwa midfield namba 6. Sema ndio hivyo sema mpira pale Simba ndio alinibadilisha mimi.
Mpira. Ah, okay.
Wakanipeleka 6. Lakini Ashanti nilikuwa nacheza namba 3.
Lakini hata nani tulikuwa tunacheza nani kwa Ashanti, tulikuwa cha fullback na namba 3.
Yeah, hivyo.
Ah, okay. Na kwa hiyo kufika Simba ndio ikawa mazima tena uko uji tena ndani kule nje.
Mazima tena ndani ikabidi ndio nicheze full back tena kwa sababu ilikuwa hamna left. Na mimi ule Ashanti tulivyochukuliwa.
Yeah.
Sio kunichukua, tulivyochukuliwa. Maana sikuwa peke yangu, nilikuwa mimi, wewe, Jabi, wewe, Adam Kingwande, Ramadhani Chombo, na Nyoso.
Adam Kingwande. Nyoso, yes.
Yaani watu kibao kama walitangulia basi baadaye tukaja nani.
Lakini wakina Nyoso walikuwa walitangulia, sisi tukafuata baadaye.
Basi hivyo tuka baadhi ya Makongo pale, baadhi ya wachezaji kutoka Makongo tulichukua kama 11 hivi. Tukapelekwa timu ya taifa, tukakutana na baadhi ya wachezaji wengine, Niza Alfani, Adam Matunga, Hasani Bwaza, wametoka kwenye vilabu tofauti tofauti.
Matunga, yes, nakumbuka hiyo. Sanibwaza.
Kipindi hicho Niza ametokea Mtwara, ile timu yao Yusufu Mgwao kutoka huko Dodoma, timu yao Dodoma.
Wakina Yusufu Mgwao huyo.
Wakina Chuji hapo, Chuji naye kwa timu yao Dodoma. Yaani watu wametoka sehemu tofauti tofauti.
Yaani kwa vipaji vile kutu, yaani ukifika pale ni mtu special uko pale kwa sababu mtu wa kawaida.
Bana wewe. Na hapo tulikuwa hivi tena
Na Adam Kingwande afu mchujo unakuja hapo sasa tena.
mchujo kaza tena. Basi mwalimu alikuwa nani?
Hiyo mwalimu alikuwa nani timu taifa yule?
King Kibadeni Mputa na Sylvester marehemu Sylvester Marsh.
Kibadeni Mputa, yes. Maremashi da Mungu aweke mahali pema.
Bana umonga wewe.
Ni katika watu wameleta vipaji vikubwa sana vya watu wamevifua katika soka letu la Bongo.
Yaani mwanangu katika makocha vijana ambao walikuwa wana usuli sana soka la vijana likuwe Sylvester Marsh.
Sasa kaleta watu wengi sana. Hapo nani?
Seka wewe akawatoa, yani mafu jamaa ni smart.
Yes.
Smart. Yaani hiyo ndo alitutoa sisi pale timu ya Serengeti, mimi ndo yani ndo kipindi ambacho naenda kuanza kucheza ligi kuu. Mimi sikucheza daraja la kwanza, sikucheza wala daraja la pili.
Okay.
Nilipotoka timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys, tukaenda Kagera Sugar.
Premier moja kwa moja. Okay. Na ukaaminiwa ukafika moja kwa moja ukapata nafasi ipo kacheza.
Tunacheza, tulitoka pale wachezaji kama watano sita hivi. Nitoka mimi, Ali Mirungo, Yusufu Mgwao, J4, Jumanne Ramadhani, umeona bana.
Yusuf Mgwao, J4S.
Ila Ngasa kipindi kile bado hajakuwepo.
Bado.
Ngasa alitoka nani? Magu. Aliletwa Mashi mwenyewe ndo alimletaga.
Kidogo kumtoa Mwanza, kama kumtoa Mwanza.
Alimtoa Mwanza huko. Hakuwepo katika under 17, baadaye kwenye under 20.
Ah, okay.
Baadaye under 17 ile baada ya misunderstanding ya kuhusu Nurdin Bakari, baadaye ndio tukapata baadaye tukapata nafasi kwamba tunaweza tukarudishwa.
Yeah. Masuala ya umri, kuhusu umri.
Kwa hiyo baadhi ya watu wakapunguzwa na wengine wakaja kuongezwa. Ndio Ngasa kipindi hicho naye akaletwa.
Kaingia katika jukumu. Okay.
Basi lakini tukakosa nafasi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndio chimbuko hilo la under 17 tulipotokea wachezaji wao na kumuona Niza, Asmani Idi Chuji, Ali Mirungo, Ali Mirungo unamfahamu?
Na nafahamu wote.
Walikuwa Manyema, hao wametokea Manyema.
Manyema, yes.
Ali Mirungo, akina Adam Matunga, Hassan Bwaza, umeona Yusufu Mgwao, Hamisi Dakoti, midfield pale, Patrick Mangunguru, Patrick Mnyasa.
Hassan Bwaza, Yusuf Mgwao. Yes. Adam Juma Kingwande. Magungulu.
Tulikuwa tayari wakina Omar Matuta, David Mwantobe, wale pia yeah, tayari mwanangu yule kwa mwanangu
Yes. Yeah. Mtu hatari huyo. Hao kina Matobe tokea Arusha kama sikosei.
yeah, Mwantobe alitokea Arusha. Kwa mwanangu Serengeti hatari mwanangu. Basi tukaunda tele timu ya taifa ndio hivyo kama hivyo, baadaye wakaja kuongeza sasa kina Nurdin Bakari. Kuongeza sasa kina Nurdin hadi issue inatokea hiyo kwamba Nurdin Bakari alikuwa Simba. Alikuwa Simba sasa huku ana 17 timu ya taifa vijana Umri kashushwa. Ikabidi aandike. Sasa kuna kocha Mzambia alikuwa anafundisha Simba.
Kwa details zake zote anazo, anazijua.
Anazijua Nurdin Bakari.
Ndio shida ilianzia hapo.
Umeona mwanangu, tatizo ndio lilipoanzia hapo. Sisi tulipata nafasi kweli, tulifanikiwa twende kuna nini kucheza na nini. Lakini end of the day ilivyotokea hivyo tena basi tukafutwa.
Okay, na maisha yako yalikuwaje kipindi mara ya kwanza kabisa wakati ndio unaambiwa saizi unaenda kutoka, unatoka Serengeti unaenda kucheza ligi kuu moja kwa moja, afu ukifikiria uje kucheza daraja la pili, uje kucheza ligi yote, ndio unachukuliwa sasa unaenda kuongezwa na watu kule ambao kulikuwa kuna watu wakina nafikiri wakina na striker marehemu nani Omar Changa nafikiri ndio alikuwa Kagera Sugar, si ndio?
Nani? Omari Changa,
Au ulikuwa bado muda huo?
kipindi hicho Omari Changa alikuwa bado kufika.
Ah, okay.
Kwa mimi nilianza kucheza Kagera Sugar kabla hata Omari Changa kuja Kagera.
Bado hajafika, lakini kule una imani kuna watu kule ambao ulikuwa unaenda unakutana nao.
Yeah. Kilikuwa na watu mara nyingi walikuwa striker kule anaitoka Katende, wanatoka nani, wanatoka Uganda.
Ya Katende, yes. Ni Frank Katende.
Mike Katende, Mike Katende alikuwa na
Katende, yes. Mike Katende. Sasa ulikuwa ulijisikiaje kwamba unaenda kujumuisha na watu kama hao, ndio kukutana nao ndio mara ya kwanza kuja kucheza ligi, unaenda kukutana na watu?
kwa kweli kwanza nilikuwa siwajui. Kwa kweli mimi nilikuwa yani sijui Kagera ikoje. Yaani ndio first time kwanza tulichukuliwa, tulipelekwa kwanza timu ya mkoa, tulichezea yale mashindano haya yanayochezeka sasa hivi ya NBC sijui nani ya mikoa kila
Ya mkoa ile ilikuwa nini, Taifa Cup kwa sababu kusema ama?
Taifa Cup sijui ilikuwa ya Taifa Cup jina lake shaisahau kipindi hicho. Ndio tulipelekwa kwanza hiyo.
Okay.
Baada ya hapo ndio karibia ligi inaanza, kwa hiyo tulienda japo nani yani kijiji cha kule tufahamu ambao wachezaji wapo wanakuja watakuwa Kagera Sugar, kwa hiyo wanakuja kwama kutambulika sasa hivi kuna mazingira hivyo na hivyo.
Kuona mazingira ya utambulisho, yes.
Kwa hiyo tulianza kucheza timu ya mkoa ya kule. Tulicheza tu, kama nilivyokuambia, ilikuwa mimi, Yusufu Mgwao, akina J4, akina nani na baadhi ya wachezaji wengine. Umeona, tukaenda Kagera Sugar pale tukacheza mashindano.
Yes.
Pale hatukufanikiwa kuna nini? Ikaisha. Baadaye tukajiunga timu kubwa moja kwa moja.
Na timu moja kwa moja. Na wakati unakwenda kujiunga na Kagera Sugar, lakini uko na wasi sasa kwa Premier League, siku ndio tutakwenda kukutana kucheza na Simba, tena kucheza na Yanga, siku itakuwaje? Pressure hiyo uliweza kuihandle kwa namna gani?
Da, ilikuwa tough kwa sababu ndo first time, unajua sijawahi kucheza ligi kuu, kucheza na wakubwa. Kwa hiyo ilikuwa kihali fulani kidogo inakutia hofu kwa sababu ukuwahi siku yani sikucheza baadhi ya ligi ndogo ndogo nani, lakini ilikuwa na uzoefu kwa sababu confidence nilikuwa nao kwa sababu ni timu yangu Kagera Ranger tumekutana na baadhi ya wachezaji tofauti
Yes. Yes. Confidence zile za kucheza nazo. Kuna watu ambao unakutana nao, kama kwa mfano kucheza na Friends wakina Shiano unawakuta wapo kule, wakina Machupa, wakina Sostenes Manyasi, wote wale ambao ligi kuu na wanacheza.
sahihi kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo hicho kilikuondoa hofu kidogo.
kabisa sana. Ugumu ulikuwa kule mwanangu, kule kulikuwa kambi ya kule Sobibo.
Mazingira. So bibo hiyo.
Eh bwana, hilo ni chaka babu ndugu yangu. Yaani ukishaingia kule kwanza umeme kipindi hicho, umeme saa 6 tu. Ya generator kule kwa hamna umeme.
Okay.
Wanatumia generator hadi saa 6 limezimwa mpaka kesho asubuhi.
Asubuhi saa ngapi?
Kesho asubuhi labda saa 2 saa ngapi ndio generator linawashwa.
Kwa ajili ya na kwa hiyo jeneza ndio ilikuwa lina nani kiwanda na kiwanda na mazingira yote no.
Mlikuwa hamna umeme kule, wakatumia generator. Tulikuwa tukai kiwandani, tulikuwa tunakaa sehemu camp tu.
Okay.
Kiwanda kiko sehemu nyingine Kagera A, sisi tulikuwa tunakaa Kagera B.
Pana umbali kidogo kutoka.
Pana umbali kidogo ya kama masaa 2 kutoka hapa hadi pale hadi huku kwenye kiwanda. Kwa hiyo sisi tulikuwa sehemu huku Kagera karibia njia ya kwenda Mtukula. Kagera iko mbali huko, Kagera A iko mbali, sisi huku karibia na barabara kubwa kwenda Mtukula. Kwa hiyo huku ilikuwa ka special kwa ajili ya wafanyakazi wa Kagera, wengine walikuwa wanaishi huko nyumba zao.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na kambi ya timu ya Kagera Sugar. Umeona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pamoja na baadhi ya raia wafanyakazi wa kiwandani.
Kiwandani.
Kwa hiyo ilikuwa gari na
Kwa hiyo kulikuwa kuna gari inakuja nawapitia, unawapeleka ofisini, jioni na warudisha. Na nyinyi mazoezi mlikuwa mnafanyaje?
sahihi kabisa.
Mnatoka eneo hilo eneo ni hapo hapo?
Mazoezi pale tulikuwa na gari yetu na tulikuwa tunatoka sometimes tulikuwa tunafanya mjini nani mjini kule nani Bukoba mjini kwenye kiwanja chetu cha au tunaenda Kagera A kule kulikuwa na kiwanja cha mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo sometimes mazoezi kama mazoezi ya jioni tunatoka sometimes saa 7 hadi ufike mjini saa 10, umbali wake distance parefu Kaitaba.
Yaani mjini unamaanisha kuja Kaitaba. Okay. Kuna umbali kama masaa mawili hapo.
Huko tulipokuwa kama masaa 2 kutoka hapo kambini tunapokaa hadi kufika nani Kaitaba masaa 2.
Kwa mazingira yakoje huko nani kule?
Mazingira tafu ndugu yangu, si unajua?
Maduka nini?
Maduka hapo hamna maduka yale mpaka utoke hapo kambini kuna sehemu inaitwa Bunazi. Hiyo Bunazi hapo huwezi kutembea. Lazima ukodi pikipiki.
Na kipindi hicho pikipiki bodaboda zilikuwa zimeshaanza.
Utoke hapo utembee mpaka uende road kama kilomita hizi 2 kutoka hapo kambini mpaka uipate road kubwa.
Mbili. Na huko njiani unapotembea kuna majumba ya watu au unatembea nani?
Hamna majumba huku kuna miwa huku miwa.
Kwa katikati.
Unakatiza kati kuna nani barabara tu kati kati.
Mazingira ya wanyama wakali na nini?
Pita mchana sio usiku.
Ah, usiku sio hatari hatari sana.
Usiku hatari hatari. Wanyama wakali kwa hamna.
Ah, okay.
Ila tu kuna tisha, unajua mazingira mwanangu, huwezi kujua nini kinaweza kitokea kule polini.
Kwa umetulia vile. Okay.
Basi hivyo.
Kwa hiyo na mlikuwa unaweza nani, lakini simu mlikuwa mnatumia simu mnazo hivyo.
Simu zilikuwa zinatumika.
Vocha, pia kipindi unakumbuka vocha ni ya kuchura tu, hamna kuweka hela kwenye nani, si ndio? Au ilikuwa ishakuja tayari nani?
Alikuwa hamna hiyo.
Ilikuwa bado, si ndio?
Ilikuwa bado vocha hizo.
Mlikuwa mnawezaje sasa kupata vocha hivyo au ndo
Unamtuma, unamwagiza mtu. Sometimes kulikuwa na boda boda hao walikuwa wanakuja kule kambini kwa ajili ya sisi tukihitaji mahitaji.
Kuweka oda yani.
Ya, sometimes wanakuja
Kwa mahitaji mnabidi watu wote mwambiane jamani anaondoka.
wanaondoka jamaa, oya mwanangu kachukulia vocha, kalichukua maparachichi, kalichukulia nani hivi na hivi, kachukulia maziwa. Maana huku mwanangu kama jela, ugali maharage, wali nyama.
Kempo hiyo. Ah, kwa kuna vitu ambavyo ukivimisi inabidi mtue boda akuletee.
Lazima umtume mtu boda aenda kuchukulia. Sometimes unachukua madagaa nini matikiti ndo na mix kwenye msosi kidogo, unapata appetite ya kula. Lakini kambini ilikuwa mama, kambi ya jeshi baba, yalikuwa tafu.
Kwa maisha yalikuwa hivyo. Lakini mlikuwa mnaweza kwenda, lakini si ndio Kagera Sugar, hiyo ndio Kagera ambayo ilichukua mashindano ya Tusker?
Tunaishi jana tulichukua Tusker Cup.
Mlichukua Tusker pamoja na hizo purukushani zote hizo.
Sasa hiyo ilikuwa msimu wa pili.
Haya, kwako wewe watu ndio umeenda Kagera.
Msimu wa pili. Huo msimu tulioenda wa kwanza, tukaja msimu wa pili ndo akaongezeka sasa kuna Omari Changa, Azizi Anta, umeona Yusufu Macho Muso ndo akaongezwa pale wakongwe mwanangu.
Msimu wa kwanza, wa pili. Watu hatari.
Yani hapo ndo tukakutana na Simba na Yanga zote zikabwagwa, tukachukua Tusker Cup.
Mkawatupa.
Ndio kipindi hicho sasa Ngasa alikuwepo.
Alikuwa kashakuja Kagera.
Ndio neno naye ndio tuliondoka naye Kagera, aliletwa na Mashi, kajiunga Kagera.
Okay.
Ngasa katoka hapo Yanga wakamchukua.
Lakini kipindi hicho ambacho umekwenda kwenye kujiunga na timu, ulienda moja kwa moja ulipata nafasi ya kucheza au ulikuwa kuchukua muda?
Yes. Ya, tulikuwa tunacheza.
Kwa hiyo inaonyesha kwa mazingira uliyokuta na ungekuwa upati nafasi ingekuwa ngumu sana kuendelea kustick kwako kule.
Bana, sema tu kulikuwa kwenye tatizo ya sometime wa viongozi wa mpira, mtu anatoka timu kidogo kutoka na maslahi, mnaweza mkaongea vizuri kwa mwisho wa siku kule maslahi yanakuwa tofauti na kile mlichokubaliana.
Na kile ambacho mmekubaliana.
Ushafika kule tena mwenyewe unaanza mwanangu, bwana nimekuja hivi afu mambo yamekuwa tofauti, misunderstanding inaanza kuna nini. Basi baadaye mimi msimu ulipoisha, msimu ulikuwa hujaisha, basi nikaondoka kule.
Misimu hiyo miwili, msimu wa pili baada ya kuchukua kombe la Tusker lile ukatoka.
Baada ya misimu miwili kuna nini ukaisha, kaondoka, ndio nikarudi Ashanti United.
Ah, okay.
Ya msimu ulipoisha nikaingia zangu Ashanti United pale.
Lakini kwenye swala la malipo ya mshahara na nini ilikuwa asubuhi.
Ilikuwa kilikuwa na kiwanda, ilikuwa tarehe kuna ikifika na unapata.
Tarehe ikifika kila mtu anapata chake.
Kule bosi alikuwa fresh, ila tu kwenye masuala mengine tu yale usajili. Hela zetu tuliahidiwa bwana tunapewa hela nusu. Kwa kipindi kile hatuna wasimamizi, hatuna nini.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo mtu unajisimamia wewe mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa easy kwa viongozi mwanangu kupiga kitu chochote.
Wewe kufanya chochote.
Una nani, hakuna mtu wa kusimamia, utaenda kulalamika kwa nani? Kwa hiyo utakaa unawasikiliza tu viongozi wanachokuambia. Mwisho wa siku sasa mwenyewe ndio uamue bwana mimi nitakubali hivyo.
Na hadi mwaka uishi.
Mwisho wa siku unaweza upewe au usipewe, maamuzi yako hivyo.
Ndio. Kweli kwa mtihani.
Kwa hiyo mwisho wa siku si hatukupewa baadhi ya hela zetu. Tunaambiwa bwana mtalipwa mkifika nani hadi msimu unaisha vile, hamna shughuli.
Hamna kitu. Na safari yako ulipotoka kule Kagera Sugar kurudi Dar es Salaam ambapo ulijiunga na Ashanti United.
Yes.
Ashanti wenyewe walikuwa wanakuhitaji toka mwanzo, au ulivyokuja ilibidi uanze pilika pilika tena kuitafuta timu tena nicheze kwa sababu nishatoka kwenye nani, nisitoke moja kwa moja?
Kipindi kile nilirudi ilikuwa sio kama Ashanti walinihitaji, mimi nilikuwa sina timu.
Au ndio uliamua tu bwana, kama kusamee, kama nilichokuwa nadai nimsamee, acha nikae tu nyumbani.
Inabidi nikaamua tu basi kwa sababu maisha unakutana na maisha magumu afu haki yako upati. Kwa nini uteseke kule? Wakati huku unaweza ukacheza ukapata nani timu zingine ambazo zinaweza kufanya kazi mazuri ne?
Stake yako. Na bwana pia uko ni mazingira hapo na familia uko nao karibu.
Unakaa chaka, mazingira mabaya, lakini bado tena haki yako upati na kwa shida. Basi nikaamua kurudi mjini hapa, sikuwa na timu. Mwanangu, baadhi ya washikaji wakaniambia bana, mbona kuna timu pale, kwa nini usiende Ashanti United pale na nani? Basi kabidi nikaingia Ashanti United pale.
Kuingia.
Nani? Yusufu Mgoi. Ya, kipindi kwa timu ya taifa vijana tulikuwa naye karibu sana, Msafiri Mgoi tulikuwa naye
Yeah. Yes. Msafiri Mgoe, yes. Da bwana Msafiri Mgoe ni mtu ambaye da amebeba vipaji vya watu wengi sana.
sana, ukizingatia kipindi kile tulikuwa Ashanti United, alikuwa na support timu hata kipindi ambacho kuna wachezaji ambao wachezi Ashanti labda wanatokea maeneo ya Ilala kutoka Bomo FC kule, alikuwa anawaita nini, waingiza hapa connection.
Yes. Na ametoa support kubwa sana.
Kwa hiyo alikuwa na support kubwa sana, tofauti Mbali tuna labda vilabu vikubwa Simba na Yanga, lakini baadhi ya vilabu vingine vidogo vidogo chini alikuwa na support ya.
Kabisa. Ya timu alijaribu kushughulika nazo pia.
Hata kipindi tulikuwa under 17 alikuwa anatupa support vijana, pambaneni vijana, kuna leo na kesho, huwezi jua hapa kuna baadhi ya vilabu inakuja kuwachukua. Hiyo alikuwa anatupush, alikuwa na support sana
Na ni kweli watu wengi sana walisababisha mafanikio.
sana.
Na safari yako unakumbuka kutoka Ashanti kwenda Simba ilikuwaje? Ilikuwaje kwaje?
Na safari yangu kutoka Ashanti United kwenda Simba, kwanza kulikuwa na mechi moja tulicheza Ashanti United na Yanga Morogoro. Ndio Morogoro. Na nakumbuka ulikuwepo, tulikuwepo wote kipindi hicho Ashanti United na Yanga Afrika.
Ya Morogoro mimi sikuwepo kwa sababu nilikuja dirisha dogo Ashanti.
Ya Morogoro. Okay, ya.
Yes.
Huwa alikuwa choa kila walikuwa na kina Chombo. Adam sijui Adam hakuwepo.
Adamu nafikiri nilikuja naye nadhani.
Hakuwepo. Ya, ya kipindi kile ya tulikuwepo, tulicheza mechi na Yanga Afrika Morogoro, tulipiga kidude hichi kimoja.
Nafikiri tuliingia muda mmoja mimi kimoja. Chomoa chomoa na wewe.
Chomoa mwana Ngasa alikuwepo kipindi hicho, iko nani Yanga Afrika. Alipigwa pini.
Alifunga nani wewe?
Kuna midfield moja alikuwa anaitwa nani jina lake? Mtoto wa Kigoma.
Ah.
Jina lake imetoka, alikuwa namba 8, alikandamiza mche mmoja katikati.
Umekaa. Umekaa.
Imo. Oya, chomoa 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 na wewe mwanangu mechi.
Kipindi hicho Ashanti alikuwa nao kile Simba na Yanga alikuwa anazisumbua kweli.
Shanti Dume mwana. Ilikuwa hatari. Yaani Ashanti ilikuwa nakupeleka kipindi hicho. Pale ilikuwa na nani pale Umudi alikuwepo na steka juu kule kwa Kebi. Ashanti ilikuwa iko vizuri.
Ya Kebi, yes.
Huku nyuma alikuwepo ya Mzanzibari.
Kebi Mzanzibari mtu mmoja mbavu hivi.
Wewe alikuwa striker mtu.
Mtukutu mtukutu sana. Kama Ronaldo hivi.
Wewe aliye akisema unaondoka na wewe anamchukua kichwa kijiji.
Kama Delima, mtu kama Delima fulani hivi. Yes, Kebi sitaki.
Alikuwa hatari Mzanzibari. Sasa hivi sijui yuko wapi, naona yuko Zanzibar.
Zamani kwa Zanzibar.
Alikuwa mtu.
Ah, Zanzibar unaweza shangaa yuko Ulaya sasa usijua. Ila tutajaribu kumtafuta mwanetu.
Kweli Wazanzibari mwanangu wana nani?
Kweli tutajaribu kumtafuta.
Wanaopenda kwenda Ulaya. Sasa kwambia Jerumani, mimi napenda Jerumani bwana. Basi hivyo mwanangu, baada ya kumaliza ile mechi mwanangu, kwa oya oya mwanangu. Kurudi nani tena mjini Dar es Salaam.
Kwa ile kutambulisha ile mechi kwa watu vizuri pia.
Ilitambulisha mwanangu. Ngasa ilikuwa pini, Ngasa kipindi hicho ndo mwake kwa moto kwa fire.
Japokuwa kuna
Kilipiga mimi na upiga piga na huku wapi? Piga kidude mwanangu, oya oya. Kauli mjini mwanangu, pongezi nyingi sana, simu ndo zikaanza pale. Kipindi hicho viongozi wetu iko Usafiri Mgoi, alikuwa na Said Tuli, wako kwenye Yanga kwa Afrika.
Yes.
Wako Simba na yeye lakini wako Yanga.
Okay. Na huku hapa nani?
Baadaye ndo akarudi bwana, jamani vijana kazeni, mtu fulani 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 mmehitajika kwenda timu kubwa. Kwa hiyo fanyeni kazi.
Okay. Lakini sio hiyo nguvu ya kina Msafiri Mgoi na Bwana Tuli kwa sababu wale wako ni Friends of Simba ndio ikasababisha nyinyi mkazi mwafunga mwakazi ya na Simba mkikutana nayo inakuwaje sasa mko mnalegezea.
Basi na kule sasa ndio. Bwana sio tulegezee, yaani sisi tunatafuta na sisi tutoke shehe.
Riski kwa pazuri.
Haina kulegeza, ila kuna mechi moja tulicheza na Simba tulipigwa 4. Hiyo kwa kweli makocha ndio waliwa.
Hiyo wapi ilikuwa taifa shamba la bibi.
Ilikuwa taifa hapo.
Nafikiri nilikuwa nishafika shati nishafika.
Hiyo ilikuwa tayari ishaingia ile pale.
Si asubuhi tumepanda sana milima au sio?
Yes. Tulifanya mazoezi kuto mara tatu, tunapiga mazoezi asubuhi saa 6 wala unasikia milima. Mazoezini jioni tena. Mbona mazoezi hivi bwana, kuna mechi na Simba huko.
I see.
Kesho yake kabla ya mechi mwanangu tunaenda kupandishwa vilima. Kesho tuingie uwanjani kweli.
Hivi ni kwa nini hizi timu ndogo kwa mfano Ashanti, Manyema sio zilikuwa na nyinginezo, kwamba ikishafika karibu mechi ya Simba na Yanga utakuta pale klabuni mazingira yanabadilika, yanakuwa bora kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Kwamba kipindi kile ikifika labda mechi mnaenda kucheza na Simba mtakula vizuri, hoteli mkawa mlikuwa mnalala guest basi mtapelekwa hotelini.
Unajua sababu inakuwa vipi?
Ile ni nini inakuja na unafikiri ilikuwa inasaidia au ilikuwa inasababisha watu kwenda kupoteza zile mechi? Maana mara nyingi timu ndogo zinakuwa zinapoteza zikutana na wakubwa. Ile kwenye hilo ulikuwa unalizungumzia.
Ile inasaidia kwa sababu gani? Kama ukicheza na Simba, viongozi wa Yanga wanakuja. Kwa sababu gani? Wanataka nyinyi mwastopishe wale, ili mradi wao wawe na gap.
Yes.
Ina maana Simba wakipoteza mechi na Ashanti United, Yanga huku kidogo wakishinda kule, gap linaongezeka.
Sawa, lakini hiyo inatokea unaweza kutoka katika mechi nne ikafanikiwa mechi moja, nyingine zote mtu anakuwa anapoteza. Mara nyingi inakuwa hivyo, si ndio?
Ndio, sahihi.
Sisi tumecheza hizi timu, sisi tunajua japo.
Sahihi kabisa.
Lakini lile swala la kwenye kupoteza sio kama kile kipindi kinachobadilisha mazingira kwamba leo kesho kutwa mechi mnapewa chakula mara mnaletewa misosi ambayo mtu mwingine unakula ambacho huko nyuma ulikuwa kempu ukipati. Sio
Ile sasa ile inafanywa na team against na ile timu kubwa.
lakini
Sometimes viongozi wale viongozi wa klabu yetu. Umeona bana?
wanapata ukaribu na klabu ni pinzani wa yule ambaye anaenda kucheza naye.
Wanapata tofauti na wale kidogo wanapata chambe chambe. Na maana sasa kiongozi unaona timu yako iko chini. Na wewe ndio kiongozi unaona kitu, na maana wewe akija viongozi wa Yanga utakataa. Tena wanakupeni support. Sio kama wanakuja na yeye.
Kabisa. Na mkishinda kuna mzigo hela hiyo.
Na mzigo mnaekewa tena wewe.
Lakini shida mimi ndio kinachonichanganya vile vyakula ambavyo wanavileta ambavyo hujazoea kula kwa Fukamia unakuta,
Sasa ile maamuzi yako mwenyewe unaweza usigusie. Sasa ile
lakini kwa wachezaji wa chini wengi wametoka uswahilini, mtu anakuwa elewi vile, mtu anakaa anakandamiza tu.
sasa mtu umepata shapu sasa, kumbe umepata shapu kama
Siku ikifika mbio zinakuwa zimesha tu.
tumbo inalisha.
Aisee, hatari sana.
Ni sahihi.
Na baada ya hapo ulipata simu ulizipata kutokea kwa viongozi au ulipata taarifa tu nje na washabiki kwamba bwana Simba anakuhitaji sasa hivi?
Mimi kwanza nilipata kipindi kile nilipata nani simu tofauti, Yanga walikuwa wanahitaji na huku Simba wanahitaji.
Yes.
Tushaitwa sisi kipindi kile tuko kwenye kambi ya timu ya taifa. Maana mimi nimeenda timu ya taifa ni kwa shanti, lakini ni kwa sichezi.
Okay.
Mwalimu Maximo akamwambia bwana, wewe huwezi kucheza hizi mechi za kitaifa. Kwa sababu gani? Bado hauna uzoefu. Lazima upate klabu ambayo inacheza mechi za kimataifa, unapata uzoefu wa kucheza na baadhi ya timu nani vilabu tofauti, hapo unapata uzoefu.
Za kishindani zile. Okay.
Kwa hiyo wewe sasa hivi siwezi mimi nikakupanga bado.
Pambana.
Kwa hiyo pambana upate timu hizi kubwa hizi.
Pambana. Lakini una kitu, kaona una kitu mwalimu.
Ya, akasema wewe unayo nani unaweza nani, lakini siwezi mimi
Na mwalimu alikuwa nani kipindi hicho? Marcelo Maximo.
Marcelo Maximo timu ya taifa.
Maximo, hello, wape watu.
Sasa kipindi kile tuko kambini ndio viongozi wa Simba kwanza alikuja viongozi wa Yanga. Hadi kocha wa Yanga sisi tukaitwa nani group kama ilikuwa mimi Kigi na kina Henry Joseph tukaitwa mwanangu, walikuja viongozi walikuwa Chemba pale pale kambini nani Msasani.
Wapi Msasani?
Ilikuwa Msasani, ilikuwa Msasani walikuja hapa, kuna kihoteli fulani hapa mkono wa kulia pale pale walikuja viongozi wa Yanga pap, wakaja bwana, tukaitwa pale, ndio bwana kuna viongozi wa Yanga hivi, tukaitwa tukaongea na kocha.
Ya FNJ eh? Yes.
Vongea, kila mtu alikuwa anaongea kimpango wake, lakini maelewano yalikuwa kidogo yalikuwa sio mazuri.
Sio mazuri.
Kwa sababu gani?
Kwenye swala la malipo.
Mazao malipo. Pale anatakiwa aje kiongozi, sio kocha ndo anakutajia wewe bwana, sisi tutakugea kitu fulani, tutakugea kiasi fulani.
Aje kubageni. Okay.
Wachezaji wote nyinyi tutawagea kiasi fulani.
Sasa baba bajeti ndo alikabidhiwa bajeti yeye.
Sawa bajeti, lakini sasa pale wewe unatakiwa uwaambie bwana viongozi, mimi namhitaji mchezaji yule fulani, nileteni hapa.
Nileteni hapa.
Sasa yeye sio kocha ndo anaenda kubageni na mchezaji na kwa sio.
So yeye kocha aje front. Alikuwa ni mzungu ama
Alikuwa mzungu, si kocha yule alikuwa jina lake nani, nafikiri nimesahau. Baadaye kesho yake wakaja viongozi wa Simba. Tukaitwa, nikaenda hadi nani wapi niliitwa mimi na Heri Joseph na pa nani na ndani sio Fujozi.
Food World ama? So Food World hiyo.
Niliitwa ofisini kabisa kule kwa nani ya Wewa. Ya tulienda kule tukaongea na viongozi. Na kwa sababu
Na kiongozi gani alikuwepo katika ile tuseme walikuwa? Na wale Friends of Simba.
yeah, Friends of Simba walikuwa na kina Nyage Kaburu hapo kina Aveva nini hivyo.
Kina Ansa Veva hapo, Nyege Bure, Perez.
Ya. Nilicho nilikuwa make kipindi hicho kulikuwa usajili na baadhi ya mikataba kina Musa Mgosi, kina Heli Joseph nao ilikuwa imeisha. Kwa hiyo tulichukuliwa kama jopo fulani twendeni wote.
Wote watu wao wale.
Kwa hiyo kule lakini alikuwa anaingia mmoja mmoja kuongea na kiongozi. Sio kama huku ilikuwa na nini. Kwa hiyo baadhi papo tukaenda kule mwanangu tukaongea na viongozi. Mimi kabla kuingia kuongea na viongozi bwana Heli akanifuata. Heli Joseph. Wake tulikuwa naye tangia under 17 tangia shuleni.
Yes.
Hadi Simba pale ndio timu ya taifa tulikuwa naye familia.
Familia.
Anamwambia mwanangu tuliitwa kule lakini mwanangu hapa washikaji waelewa wako fresh hawana longolongo wala nini.
Njoo fanye kazi. Fresh. Njoo fanye kazi.
Kama kuna nini mwanangu ongea nao tu vizuri muelewane. Saini hapo mwanangu hakuna longolongo. Basi mimi nikaenda kuongea nao viongozi. Mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo tukakubaliana fresh. Baadaye kipindi cha usajili kuanza, basi nikasajili pale tukachukua mzigo wetu hivyo tukaingia Simba Sports Club.
Maisha yakaenda. Okay.
Maisha ya Simba ndio yakaanzia hapo.
Na ilikuwaje maisha ya Simba? Unafika siku ya kwanza unakutana na mazoezini na watu kama kina Ulimboka Mwakingwe, na kumbuka kipindi hicho kina Musa Mgosi.
Kwa sababu wengi tulikuwa nao timu ya taifa, baadhi ilikuwa sio nani sana wala ilikuwa sio tough sana timu ya taifa, japo nilikuwa mgeni lakini mazoea kwenye timu ya taifa kule kidogo ikaniboost ikanigea confidence hata kule nilipoenda nani Simba ikawa sio nani sana, sio tough sana kwa sababu wengi ambao walikuwa Simba tulikuwa nao timu ya taifa.
Kwa hiyo kushangaza sana, ikawa sio ikakukola yes. Okay.
Baadhi wengine washikaji tulikuwa nao maki tangia under 17 Mgwao walikuwepo kipindi hicho, nao tulikuwa naye under 17 na kule Simba alikuwepo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nikawa na support kubwa na washikaji nini, kawa mambo yalikuwa yameenda vizuri.
Ameenda vizuri.
Basi tukawa tunacheza cheza hivyo hivyo. End of the day nilipokuwa Simba pale basi tukaitwa timu ya taifa na kocha alishaona kwamba niko timu ya Simba, baadhi ya vilabu vikubwa na nacheza mechi za kimataifa tunacheza, basi nikawa napata nafasi kwa Simba Sports.
Kwa mwendelezo kwa kwa rahisi.
Simba Sports hadi timu ya taifa.
Okay, na wakati upo timu ya taifa ni mtu gani ambaye unaweza ukamkumbuka kwanza for the first time unaenda kwenye timu pale anakupokea?
Yes.
Kwa sababu timu ya taifa ukienda ni ugeni, unakutana na watu ambao wao bado washazoea yale mazingira.
Kipindi kile timu ya taifa.
Kwa sababu ni watu tofauti tofauti ambao katoka timu hii, katoka timu hii.
Yeah.
Ulifika siku ya kwanza mtu wako karibu alikuwa ni nani?
Kwa kweli wakina Heli tulikuwa nao karibu. Tofauti na Heli.
Aende alikuwa yeye alishatangulia.
Alishatangulia. Tofauti na Heli kuna Shabani Nditi. Nditi alikuwa anapiga.
Okay.
Nditi alikuwa anakaa sana sisi vijana wake kwa huku Kinyi nini.
Sana sana sana. Yaani jamaa kama kwanza mwanzoni kama hujamzoea Shabani Nditi, unaweza kumuona mtu mmoja huyo da ise yaani
Anapiga utani hapo kidogo kama anapiga nani. Oh, enda Simba mwanangu.
Lakini mtu mmoja smart sana ise.
Kuna nani pale angalia bwana. Nditi. Charles na Nditi naona sasa hivi kuna nani huko?
Chance ni mwalimu saizi na okay.
Nani Mtibwa Sugar mwalimu. Yaani teacher Charles na Nditi. Huko Charles na Nditi hapo alikuwa na nani?
Inabidi nimtafute siku moja rafiki yangu sana.
Kusi na Baba Kusi na wote walikuwa wakishakutana.
Ni baba dogo dogo umekuja. I see.
Timu ya taifa ilikuwa na hawa watu mwanangu, walikuwa yani safi, walikuwa wanatupush vijana.
Sasa.
Shabani Nditi na nani Baba Kusi wao wanatupush vijana, wanatugia mawaidha mazuri tupambane. Ila pia tofauti na nani hivyo yani kutuhamasisha huko tuko kwenye vilabu. Bwana angalieni hivi na hivi. Shughuli wakubwa fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Kabisa, yote discipline wanakufundisha hata unatakiwa uishi vipi na wakubwa zako.
Bwana. Sawa kabisa. Basi safari ikaenda hivyo mwanangu, tukawa tunaishi vizuri tu.
Okay, na katika safari yako yote ulipoanzia huko shule mpaka umefikia hatua ambayo umesema kwamba umefika timu kubwa na timu ya taifa ya kubwa umecheza mpaka nafasi hiyo, ni nani ambaye unafikiri msaada mkubwa kwanza alikupush kwamba hutomsahau katika maisha yako, sema da, huyu mtu katika safari zangu fulani na fulani bwana, dawa amenipa mnani mchango mkubwa sana mimi kunifikisha pale nilipofikia kipindi kile?
Yeah. Kwanza faza wangu, kwanza family nimechua mwenyewe.
Sawa, alikuwa na support, yes, nakumbuka mzee.
Ya support yani tangia niko under 17, yani kwa support, ana support from the beginning mpaka mwisho. Kwa hiyo ndo alikuwa yani ananishauri vitu vingi, ananipush vitu vingi. Baadhi ya mechi tukicheza pale anaambia mbona ufanye hivi, baadhi ya wenzio mbona wanafanya hivi, mbona inawezekana ya au sometime unakuwa some nyingine natakiwa nipasue mwenyewe kutokana mimi bado mdogo, sina nakuwa sehemu nyingine labda mimi kupiga mashuti natoa pasi.
Hata pale unapokosea anakuambia hapa umekosea, hapa saizi performance imeshuka. Ya hofu na hofu, yani confidence inakuwa. Basi.
Naambia mbona unaweza kupasua?
Na hilo tatizo hilo hayo mambo hayo.
Huwa jiamini, mbona unaweza huko mbona unaweza?
Ulikuwa unaweza unaingiaga ndani mara nyingi kila lazima utoe pasi, kwenye kupiga ilikuwa mzito sana.
Wale hatari. Kwa hiyo Faza alikuwa nani sana. Alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Alikuwa anaingia vitu vingi sana. Hivyo yani tukaenda baadaye kuna baadhi ya makocha pia, kocha Mashi naye da alikuwa tukienda timu ya taifa na anatuita vijana anatuelezea hivi na hivi mienendo hivi yani kwa makocha wa Kitanzania. Marehemu Sylvester Mashi, Mungu amlaze mahali pema. Alikuwa bonge la mwalimu kwa vijana hadi timu hizi kubwa. Alikuwa mwalimu yani da bwana, sijawahi kuona mwalimu kama yule.
Hiyo haina ubishi.
Yaani yule naona yule ndo kasupport sana kwa upande wa walimu, kutupushi sisi hadi kufika huko tulipo sasa.
Sogeza watu.
Tangu make Kagera akanichukua akanipeleka yeye, baadaye nikatoka Kagera nikarudi Ashanti papa nikacheza, tukarudi tena Kagera.
Na alikuwa mwalimu kule Kagera Sugar na kwenye kipindi kile, okay.
Yeye ndo alikuwa mwalimu yeye kule. Yeye anajua kitu gani ambacho kilituondoa mara ya kwanza, masuala tu ya pesa. Ila alikuwa anajua kabisa hawa vijana
Bado anahitaji kuendelea kuwepo hapa.
kabisa. Kwa hiyo Mashi alikuwa kwa upande wa walimu alikuwa naye ana support kubwa sana.
Na
Baadaye tena baadaye simalize na pia na alikuwa kipindi kile tuko Simba, kocha alikuwa nani? Huyu mwalimu nani?
Patrick Feti.
Patrick Phiri.
Baba.
Yaani yule alikuwa yani mzee da.
Mzee, yani yani tuseme ni mzazi, achana walimu, ni mzazi.
Yule naye alikuwa mwalimu sana mwanangu. Sometimes anakutoa kwenye masuala ya mpira, anakuelimisha vitu tofauti na vya kidunia.
Yes.
Unakaa chini, unafanya nini? Hizi hela unapata unafanya nini?
Mfanya nini?
Jaribu kufanya hivi na hivi, nenda kajiwekeze, mpira una mwisho, leo na kesho.
Unajua mpira una mwisho. Alituelekeza sana elimu ya fedha mzee.
Mno sana. Baki kuna kipindi mimi nilikuwa nikipata hela zangu, ananiambia kabisa hela umepata hivi, nenda kafanya kitu fulani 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 hivi na hivi.
Ibidi usaidie familia. Yaani alikuwa anajali sana kwa nani kuhusu familia.
Support sana vijana.
Alikuwa da mzazi kabisa.
Yule alikuwa mwalimu yani hata uwanjani yani ulikuwa bwana hamna mwalimu alikuwa anamchukia yule. Hamna mchezaji ambaye alikuwa anamchukia yule mwalimu.
Kabisa hakuna. Na nafasi yako utaipata kulingana na wewe unachokifanya.
Ya mwenyewe kabisa.
Na hata kiona umetetereka atajitahidi kukurudisha katika sehemu yake.
Unakumbuka Kijuso alikuwa na wasiwasi, alikuwa anatufuata bwana, vipi leo nimecheza vizuri eh?
Kijuso.
Vipi leo maana nimeng'arisha waki.
Kijuso. Sauti yake.
Kijuso Hizo jamaa, acha.
I say katika mastrika nao leo wamefanya mabalaa huyo mtu. Jussa alikuwa mtu hatari sana.
Kijizo alikuwa mtu.
Na nafikiri ndio walikupa jina la Kangaroo na kama sikumbuki. Patrick Phil Kangaroo wake ni mtu ambaye alikuwa anakwenda sana hewani.
Hapana, hiyo jina limetokea under 17 hiyo.
Kangaroo. Ah, kumbe ndo kana 17 ila yeye alilipata huko juu ndio anapenda sana kuliita.
Ya Serengeti.
Lilianzaje? Lilianza kwa sababu ya kuruka vichwa au ni watu?
Yes. Na hilo alileta Mlope, Julius Mlope.
Ah, okay.
Mlope ndo katoa hilo jina hilo hapo.
La Kangaroo.
Na kipindi hicho Serengeti mwanangu nikienda hewani kuna mitulu kama ile nani ilikuwa la Yanga ile nani ile state Mwaikimba.
Mwaikimba.
Mwaikimba kwa mwake nilikuwa naenda nalo juu juu. Aruki mimi napiga kichwa.
Ushapanda wewe. Anajua hela kwa hilo usiku sina mashaka bila juu. Kwa hiyo kuna timing moja nzuri sana ise.
Sana ya, ndio hilo jina lilipotokea huko ya.
Okay, la Kangaroo.
Ya.
Okay. Na sasa kwa kipindi hichi ambacho nafikiri soka linazidi kupanda kwetu, lakini nafikiri kama kuna swala la, yani wewe unafikiria nini kifanyike ili soka letu lizidi kwenda juu zaidi?
Yes. Kwanza kwa sisi ma legend nashauri kwamba TFF na malegend wachezaji wapewe fursa wachezaji, especially wachezaji waliocheza waingizwe katika nani kozi ya coaching, sababu bado msaada wao unahitajika sana.
Yes.
Sasa hivi hatuna walimu wengi ambao waliocheza.
Okay.
Wengi walimu wanakuja tu kwa sababu mtu anapenda kuwa mwalimu, lakini endapo wakipewa nafasi hao waliocheza inakuwa msaada mkubwa sana kwenye timu, kwa sababu wanajua mbinu, wanajua mazoezi ya kuwafanyisha wachezaji na vitu tofauti tofauti.
Hata zile feeling kama amefanyisha mtu zoezi hapa maumivu anayopata kwamba yeye anajua kwamba je,
Sahihi. Kwa hiyo nashauri baadhi ya wachezaji, naona sasa hivi baadhi ya wachezaji wenzetu wana mwemko.
wana mwamko wa kwenda kusoma.
Ya, unaona Nyoso hapo kashaingia kwenye kozi, anapiga kozi, baadhi ya Meshaki Abeli hapo wote wako, na sasa hivi wote wana viti vyao. Umeona ba hiyo inahamasisha.
Maana juzi nimeangalia kwenye page fulani huko mtandaoni nimemwona Isa Kandulu.
Isa Kandulu nilisoma naye mimi kozi.
Naye yupo kwenye kozi ya ukocha.
Ya, sahihi mwanangu.
Okay.
Yaani wachezaji ndio inatakiwa hivyo mwamko yani.
Safi sana, nimefurahi na furahi sana kuona.
Hii huu mpira wetu na hii ni nchi yetu na sisi tulopita ni kipindi chetu sasa hivi kuwapa vitu hawa watu wanaokuja sasa hivi, kwa sababu sisi tushacheza. Kwa hiyo kama tushacheza tusiishie tu kucheza, kuna vitu bado vinahitajika kutoka kwetu kuwapa vijana wanaokuja. Kwa hiyo lazima tupite kwa, huwezi kuwa kocha bila kupita kwenye kozi.
Okay.
Lazima upate msingi kule, upate kozi, usome, uelewe, uende tukafundisha.
Yani haina maana kwamba umecheza kwamba utaenda kufundisha moja kwa moja. Kwa lazima uje uingie darasani kwanza afu uje ndio uendelee na
Hauna taaluma. Ya, lazima upate taaluma uende kule ukafundisha. Kwa hiyo tunahitajika sana kuwepo, kuingia kwenye kozi tupate taaluma ili kuja kusaidia kizazi kijacho. Kwa hiyo ndio nashauri sana hii, tuwape nafasi ya wachezaji waliotoka. Hata TFF natakiwa pia hizi legend tusiwatupe, tuwape nafasi hata kwenye national teams hivi, labda kuna mechi national team inaenda kucheza,
wapo wengi nafikiri hata mashuleni wanabidi wasambazwe, serikali iangalie hiyo kwamba hata kwenye mashule watu wawekwe mle kwa sababu ya kusimamia.
inachukua juu. Wenzetu ndio wanavyofanya hivyo, ma legend hawatupwi, hawaachi tu hivi hivi, lazima kuna nafasi wanapewa, kwa sababu bado wana mpira huu unawahitaji ma legend watoe nani support zao.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo nashauri serikali hata TFF.
Na pia nafikiri ina maana kubwa sana kama Regents anaposimama sehemu kumwelekeza mtu kitu, yule mtu ni rahisi kumuelewa kwa sababu anajua kuna kitu ameshafanya.
Uelewa. Kashapitia na jina lake lipo na anajua na ana historia huyo mwalimu.
Ni rahisi
Kwa hiyo inakuwa rahisi, huyu kaniambia hivi, huyu alishacheza, ashapitia humu. Kwa hiyo inakuwa rahisi yule mchezaji kumsikiliza huyu. Lakini akija tu kocha kutoka mtu fulani hajacheza mpira mjui nini na nini, inakuwa ngumu hata kutoa maelekezo. Kwa sababu hajui maumivu ya mule.
lakini haina maana kwamba na wao wasiingie kwenye kufundisha.
Waje wawepo, nafasi zao bado zinahitajika.
Okay.
Yeah.
Na sasa hii nje na kutoka kwenye mpira, sasa wewe ni mwalimu wa mpira, si ndio, ambao mpata kozi?
Yeah. Nipo naendelea na kozi, sijamaliza, naendelea na kozi.
Okay.
Sasa hivi niko kozi D. Inshallah Mungu akijalia wiki ijayo, wiki mbili zijazo nitaendelea na class C.
Haya ya mbele sana.
Ya Mungu akijalia.
Okay.
Kwa hiyo bado tunaendelea. Tunahitaji na sisi kufika kule kwenye top na sisi tuwe kama wengine walivyo. Kwa hiyo ndio wakati wetu ndio huu.
Na kutoa msaada yani kwa taifa tena kwa nje ya kucheza sana kwenye kuwaelekeza nayo uwepo.
Kwa taifa inahitaji. Yeah.
Na tangu ulivyoingia kwenye ukocha, kuna utofauti gani umeona kati ya kufundisha na kucheza? Ni sawa au kuna utofauti kidogo kuwa mwalimu na kuna vile ulivyokuwa unacheza na saizi ni mwalimu? Vipi, kuna ugumu wote au kuna tofauti kubwa ambayo unaiona wakati unacheza na saizi wakati unafundisha?
Utofauti upo. Ukiwa unacheza na mwalimu ni vitu viwili tofauti. Ukiwa unacheza na ukiwa mwalimu, unaona kabisa kuna baadhi za mistake ambazo wewe ulikuwa unazifanya Unaweza ukawa umefanya mistake ukawa uzijui, lakini ukiwa mwalimu utakumbuka yale ulikuwa unayafanya. Da, kumbe hapa nilikuwa na delay, nilikuwa siko sahihi, nilikuwa natakiwa kufanya hivi na hivi.
Kwamba nilikuwa nakosea pale.
Kwa hiyo utofauti upo kabisa, unaona da. Kuna wengine sometimes ulikuwa unategemea mazoezi ambapo unajua kabisa nina mechi fulani kule ngumu. Kwa hiyo lazima niwe serious kufanya mazoezi hapo.
Kwa hiyo kipindi kile ukikumbuka kwamba nilikuwa nazingua, kwa hiyo maana yake unajua ulikuwa unamsumbua mwalimu.
Unakuwa unamsumbua mwalimu.
Kwa hiyo vipi sasa hivi kijana yake wanakuja kukusumbua kama vile?
Tunajaribu kuelimisha bwana, fanyeni kwa sababu sisi tushapitia haya, matokeo yake utakuja kuyaona huko baadaye.
Utaona baadaye. Lakini na walimu nao wapo walikufundisha ambao walicheza, si ndio?
Sahihi.
Lakini nao walikuwa wanakuambia kama hivyo kwa wanawapuuza. Vipi sasa hivi kijana lake wakuletea ujeuri kama huo?
Hivyo hivyo. Sasa si unajua kijana, si unakuwa na vitu vingi, unaona bana.
Kwa hiyo pia ina maana kwamba unatakiwa na knowledge kubwa sana ya kumwelekeza mtu ili akuelewe kwanza.
Yeah.
Ukiachana na kufundisha tu uwanjani, inabidi upate na muda mzuri.
Mwalimu kwanza unatakiwa uwe kama mlezi, kama mzazi.
Yes.
Sometimes sio tu kumfundisha vitu vya mpira, sometimes unamweka chini unamuelezea maisha. Maisha bwana, unajua sisi tumepita hivi na hivi, haya ndo maisha yako sasa hivi. Wewe jiandae kwa sababu kuna leo na kesho. Ukipita njia hizi hizi utapata mafanikio. Lazima mwalimu kama mwalimu lazima umtoe mtoto kwenye mpira, lazima umpeleke kwenye maisha, umwelimishe. Kwa hivyo vyote vinahitaji nini? Darasa. Lazima uwe na knowledge, uende shuleni usome vitu vya mpira ndio uje umwelimishe yule. Bila hivyo hatuwezi kuelimisha.
Hatuwezi kwenda.
Kwa lazima knowledge inahitajika na tuelimishe vijana wetu wapate misingi bora. Yale ambayo mabaya uko unayafanya wakataze, yale mazuri ambayo uko unayafanya wapushe wayafanye vizuri zaidi.
Kataze.
Yes.
Na tukija kwenye swala la facility za michezo, kwa huko ulipozunguka zunguka wewe sasa hivi, unafikiri tumetimia au bado kuna vitu ambavyo inabidi, kuna sehemu bado watu, kuna vilabu bado havijakaa?
Especially vilabu vidogo bado kuna vitu vinahitajika. Unaona, ndio maana leo hadi kesho kutwa kuna hizi timu kubwa tu, Simba, Yanga, Azam. Ndio hizi ndio JKT, hizi timu zitabaki kwa yeye.
JKT saizi nadhani Singida.
Ukiangalia vilabu hivi vya chini vinakuwa zipate vile huduma kama anapata huduma za timu hizi kubwa. Kwa hapo unatakiwa wadhamini, unaona, wajitokeze wengi kudhamini sana hizi timu. Timu unaweza kukuta Simba inacheza na timu ndogo inafungwa kutokana na facility zake ziko chini. Mtu anaweza hizi timu ndogo anaweza akapewa akawekewa hela na bana hivi na hivi. Kwa sababu anajaa anaachia mechi. Pia wetu ndio tunakuwa hivyo hivyo, hizi timu kubwa zitabaki kwa timu kubwa tu kutokana na nini? Facility ziko chini, hakuna wadhamini ambao wanaidhamini timu ile kule.
Sawa sawa. Okay, na katika safari yako, maana katika hii safari haswa ya mpira kuna nafasi au kuna vitu vingi tumeviongea, tumeviongea vipindi vya vingi na vitu tumeongelea fulani.
Yes. Yeah.
Je, kuna kipindi ambacho ulipitia kwenye mpira kilikupa changamoto hadi ukatamani da hata mpira mimi niachane nao? Ushakupitia nafasi kicho kitu?
Yes.
Na ni nini kilikufanya hadi ukapitia kwenye hiyo situation?
Kipindi hicho okay, sawa. Kipindi hicho niko timu ya taifa, niko Simba Sports. Kuna mechi tuliendaga kuchezaga wapi ile Rwanda, na hisi Rwanda ama sijui kwa nani. Ya Simba ilikuwa Rwanda, tumecheza mechi ile hadi mwisho, nimemaliza mechi ilikuwa vizuri tu, ilikuwa simu mechi ilipoisha bana, nikapata maumivu yani hata kutembea nilikuwa nisiweze kutembea ndugu yangu. Na hiyo kesho yake tuko tunatoka tena nini, tushamaliza mechi tunapanda ndege tunatakiwa turudi, kesho yake tunajiunga na timu ya taifa.
Maumivu ya
Mimi mguu ulishika yani hata kutembea nilishindwa, nikafunga bandage kufika nyumbani. Kesho nahitajika timu ya taifa. Kwa ile mechi nimecheza na nani?
na Brazil, na Brazil tulipanda ndege special nafikiri kuja kule ya mheshimiwa, tukapanda tukarudi.
Na Brazil. Yeah. Vile mechi nilikosa uje kwa nilipata
Ilikuwa na wachezaji wa timu ya taifa. Okay, yeah, nakumbuka ukuwepo kwenye kikosi, yes.
niliumia mwanangu, goli livimba wapi mwanangu, likashindwa kujiunga na timu ya taifa. Basi. Yaani kipindi kiliniuma kwa sababu ile opportunity, unajua timu kubwa mwanangu, si unaona umeng'arisha siku yako hiyo.
Ni mechi ya kihistoria pia ilikuwepo.
Hiyo hapa mechi mwanangu naing'arisha mwanangu.
Ndio ile pale juu.
Ndio mechi nilikosa hii hapa mwanangu.
Na hii hapa nyingine. Yes.
Sasa kuna mastaa mwanangu hapo, ndio mechi yani iliniuma hiyo kweli rafiki yangu.
Da, sasa
Nilipata maumivu hadi kesho na basi.
da.
Mungu akujalia, unajua kila kitu kinakuwa na sababu zake. Huwezi never know. Kwa ndio hivyo mwanangu.
Kabisa.
Yeah.
Da, basi Bwana Juma Jabu, sisi tunashukuru bwana kwa uwepo wako, unakuja kutembelea katika podcast yetu.
Shukrani ndugu yangu.
Ya, tunashukuru sana na karibu tena kwa mara nyingine. Lakini kuna kitu cha mwisho na nijaribu kuuliza au kama ulikuwa unakijua sijui, kwamba maeneo ya Magomeni, yaani tukiongelea Magomeni nafikiri ni maeneo ambayo sisi tumekulia, ya Magomeni, Manzese wapi, mitaa iliyotulea.
Asante sana. Yes. Yeah, tumekulia. Mitaa inatulelea. Yeah.
Nafikiri jina na sehemu kuna kwingineko sio hapo.
Sahihi.
Kilifikia kipindi kwamba jina la Juma Jabu ambaye wewe ulikuwa ni fullback wa kushoto, si ndio?
Ya, ndio.
Ilikuwa kipindi sasa wafanyakazi wa ndani watu walikuwa wanaita Juma Jabu. Sasa unafikiri kwa sababu gani watu waliita? Kwa sababu ulikuwa unatimiza majukumu yako ya kupanda na kushuka, au ni unafikiri ni kwa sababu kwamba yaani ilifananishwa na mfanyakazi wa ndani kwa sababu alikuwa anaweza kufanya majukumu yake ya kwenda dukani, kupika, kufanyeje, au unahisi kwa nini ilikuja hilo jina?
Ile Juma hiyo kuitwa nani beki tatu Juma Jabu ni kwa sababu beki tatu najua ile alisikia kwa sababu beki tatu nyumbani si ndo naitwa beki tatu.
Beki tatu. Unajua ulishalisikia. Lakini beki tatu, yes.
Kwa hiyo huko uwanjani si naitwa beki tatu nani full beki tatu si ndo beki tatu. Kwa hiyo ukisema beki tatu Juma Jabu kwa sababu ndio ilikuwa inajulikana kipindi hicho.
Okay, hapo sasa bado walikuwa wako wengi wa fullback, walikuwa wengi sana lakini akawa Juma Jabu.
Kwa hiyo mtu anaitwa tu sana. Ya, sasa mimi niko kipindi kile niko barabarani.
Muda uko kwenye moto, yes.
Kwa hiyo nani beki tatu hii Juma Jabu.
Lakini ulikuwa unalijua hilo.
Ilikuwa nalifahamu.
Na ulikuwa unajisikiaje mtu akiitwa beki tatu akipita akiitwa Juma Jabu naye upo inakuwaje?
Hapo.
Kwa hiyo Juma Jabu anatoboa, ulikuwa unajisikiaje ukisikia?
Ah, mimi nacheka, si unajua raia bwana, huwezi nani mtu unafurahi tu, huwezi kuchukia kwa sababu watu wengi wanaitwa hivyo. Sasa utaanza kuchukia nani au uchukie kwa sababu mtu unaona kwamba mmoja kwamba kumbe mimi mwanangu kazi yangu naifanya nzuri hadi watu huko wanapewa majina yani kwa kutokana na wananisikia.
Yes. Huwezi, yeah. Kwa sababu haikukuumiza kwa sababu kuona fullback anaitwa vile nani namba mfanya kazi wa ndani kuitwa hilo alikuumiza.
Wa ya ni kawaida tu. Sasa hii ni kawaida mwanangu.
Okay, na basi karibu sana bwana. Huyu jamani roommate wangu timu ya taifa Simba Sports, tulikuwa tuko chumba kimoja tulikuwa tunalala.
Ya.
Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana naye, miaka mingi hatukuonana, na kuna kipindi tulikuwa tunatafutana. Sorry, na kuna kipindi ulikuwa upo nje ya nchi.
Ya, niko South Africa nimekaa miaka 7 mwanangu. Baada ya kumaliza nani, maana kipindi hicho niko KMC, tumeipandisha KMC. Baadaye viongozi wakatuahidi kwamba bana, mkishapandisha hii timu tunakugeni viwanja na mtaendelea na timu. Baada ya kupandisha ile timu, viwanja hakuna na baadhi ya wachezaji karibia wote ndio wakuza, ndio mimi wabakiza sijui wachezaji watatu wanne hawajapata kiwanja au wamebakizwa tu kwenye timu.
Mkakatwa timu nzima walipata viwanja na vilivyoahidi.
Kocha katimuliwa, msaidizi katimuliwa, yaani timu mpya kabisa.
Kwa hiyo ikaja timu mpya kabisa.
Na zile ahadi basi mngetulia tu zile ahadi mliotuahidi, sawa. Uko kwenye timu, tunajua tu mambo ya mpira haya. Kwenye timu endeleeni nayo, lakini yale tulipambania sisi hadi timu imepanda tutimizie. Ndio maana unaona KMC hadi leo kidogo kuna nyongo za watu, kuna watu wamedhulumiwa, ndio maana watu wanakilika.
Okay. Kwa hiyo ikawa sababu ya kuona hapa Tanzania sina ngoja mimi nibadilishe upepo.
Tumepambania timu tumepandisha. Mimi nikaona ngoja kidogo nikabadilisha upepo.
Na kule ulienda kwa nia nani kwenye masuala ya mpira?
Kule niliondoka bwana, nilikuwa na agent wangu hapa kabisa hapa kani kata tiketi mwanangu nani South Africa Airways mwanangu, nimeenda mwanangu free. Jalipa kitu mwanangu, tumeonana na balozi kabisa wa ile ndege, tumeenda ofisini kwao. Huyu mchezaji huyu fulani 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 tunataka kwenda kufanya trials kule.
Yes.
Basi katoa ndege ya kweli go and return. Kuja tiketi free. Nikaenda kupiga trials ya Mbombela, kuna timu moja inaitwa Mbombela kule nani na hao nani hao Galaxy wale.
Timu gani hiyo? Yes.
Kitu ambacho kilinifilisha kule kule bwana kule kwanza ukienda wewe maki nilienda mimi kama mimi, agent wangu nilimwacha huko. Wakili wangu alikuwa anashughulika na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo kule nilipokelewa na wenyeji wangu kwa kule kule ndugu zake. Kwa hiyo ikawa nimeenda mimi kama mimi. Sina agent, sina mimi, sina nini.
Msimamizi anakusema mtu anakwenda front kwamba mchezaji wangu hivi.
Ikawa shida hii. End of the day bwana huyu bwana kule ubaguzi kwa kweli.
Yaani kwamba
Na wakaniambia bwana una sijui mavyeti alafu isitoshe wewe bwana hapa tunao maforena. Na itabidi wewe subiri maforena hawa kishaachwa wewe ndio upate nafasi labda. Kwa hiyo
kwa mnapishana mafurena kwa mafurena na atoke mtu mwingine ndio uje.
ya wewe
Ilikuwa ni njia tu ya kutaka ku
ikawa sio rahisi. Kabidi mimi tena nihame katika nani hiyo, niingie katika mambo mengine.
Kwa hiyo ndani ya miaka 7 hiyo ulijiongeza na vitu vingine baada ya hapo.
Nikawa nafanya shughuli zangu zingine tofauti.
Okay, maisha yaende.
Ya
Kwa sasa hizi umerudi
rudi nipo hapa mjini, nimeingia kwenye kozi nafanya shughuli zangu zingine za kutafuta riziki.
na za nani za kuweza kupeleka maisha, okay.
Ya
Basi mimi nashukuru sana Juma Jabu, karibu sana ndugu yangu katika kipindi chetu cha The Legends Table Company.
nashukuru bana, shukrani basi. Shukrani.
Tunakukaribisha kwa mara nyingine tena, tukikuhitaji basi uje. Nafikiri leo watazamaji wetu wameenjoy vya kutosha na wamemjua Juma Jabu. Huyu ndo JJ Juma Jabu au Kangaroo ukipenda unaweza kumuita hivyo. Ni mtu ambaye amefanya mabara yake sana katika ligi yetu ya Tanzania na timu ya taifa kiujumla na timu kadhaa alizocheza.
Sawa. Shukrani bana. Ya
Nafikiri amewatambulisha hapo, kwa hiyo tunamshukuru na tunawashukuru sana, ila tunawaomba msiache kusubscribe pia katika page zetu na kutufollow katika account zetu. Mkisubscribe ndio mnatufanya sisi tuendelee tuzidi kuwepo hapa na kipindi chetu kizidi kuwa bora zaidi. Asanteni sana. Ciao mpaka next time.
shukrani. Mia mwana. Umetisha.